UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha usalama barabarani na uraia, yani UBU, kipindi ambacho lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani, na lengo ni kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, kipindi cha leo tunatokea mkoani Kilimanjaro. Hapa tumekuandalia mambo kadha wa kadha kuhusiana na elimu ya usalama wa barabarani kwa lengo la kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, ungana nasi katika kile tulichokuandalia tukitokea mkoani Kilimanjaro. Nyuma yako ni gari ambayo imepata ajali. Hebu tusimulie ajali imesababishwa na nini?
Ajali hii imesababishwa na tembo. Mimi nilikuwa natokea Arusha naelekea Dar es Salaam. Baada ya kufika karibia na Mgagao, kuna kitongoji kipo katikati pale. Mimi nilikuwa natokea Arusha naelekea Dar es Salaam. Baada ya kufika wilaya ya Mwanga kwenye kijiji cha Mgagao, kitongoji cha Doyo, nilikutana na tembo wanavuka barabara ghafla. Ila sikuwa spidi, nilikuwa kama kwenye 80. Ndo kwenye kumkwepa nikampitia kwa huku nyuma kwenye miguu. Ndo sehemu gari, ndo ajali ilotokea hiyo. Tembo alikuwa anatoka upande wa kulia anavuka upande wa kushoto ghafla. Walikuwa kama kundi kama 30 40. Sasa kwenye kumkwepa ndo nikampitia kwa nyuma, ndo ajali ilitokea. Alosababisha ajali alikuwa ni mmoja, ila wenzake walikuwa pembeni ya barabara, na ilikuwa sio rahisi kumuona, maana ilikuwa ni usiku, kwenye saa 3 usiku. Tembo hakuumia, maana baadaye polisi walirudi kumtafuta wakumkuta pale, wala walikuta tu nyayo za tembo wengi tu wamekanyaga kanyaga pale, lakini tembo yeye aliendelea na safari. Kwenye gari tulikuwepo watu watano, dereva mmoja, kulikuwa na abiria wanne. Majeruhi walitokea watatu. Jeruhi wa kwanza alishtuka goti, jeruhi wa pili aliumia upande wa uso hapa kwenye jicho, na jeruhi wa tatu aliumia bega. Tulisogea mpaka pale Mgagao sheli pale, ndio tukapata huduma ya kwanza. Kuna meneja yuko pale, alitoa gari yake akawakimbiza hospitali ya Same, ndio wakaenda wakapata huduma ya kwanza.
Usalama barabarani na uraia.
Kwa faida ya madereva na usalama, nilikuwa na shauri pale serikali iweke vibao, iweke na bumps ile mbuga, yani kwenye kile kipande chote cha ile mbuga waweke vibao, waweke na bumps kwa ajili ya usalama wa raia. Maana mimi mwenyewe na miaka 7 napita hiyo njia, lakini kwa sifahamu kama pale kuna tembo. Kwa hiyo vibao vitasaidia. Wito, tufuate sheria, tufuate vibao, tuzingatie sheria na kufuata vibao kwa ajili ya usalama.
Usalama barabarani na uraia.
Uliposhuhudia matembo natokea huku kwenda hivi kufata maji. Sasa area hii hapa iko kama njia mbili hapa hapa na pale mbele. Hao tembo anatokea kama imetoka Mkomazi huko, lakini siku hizi imekuwa area hii hapa ya Mgagao imekuwa na matembo mengi. Sasa nashuka hivi kwa sababu huku ni kavu, hamna maji, anashuka kutafuta maji kule. Kwa hiyo hapa unakuaga na njia mbili, alafu kuanzia saa 11 na kuelekea wako wengi sana area hii hapa. Saa 11 jioni mpaka saa 12 mpaka saa 1 na kuendelea. Niliposhuhudia mimi nimeona hizi matembo, nimeona gari moja pale yellow pale imeshika breki kwa nguvu sana. Kuna tembo kama 4 hivi anavuka Jioni tu saa 11 tu. Kwa hiyo hizi matembo hata sasa hivi nawezekana tu wako hapa karibu, kwa sababu walikuwa hawako mbali na maeneo hili hapa. Kwa sababu kubwa anashuka anaenda kukunywa maji, anarudi sasa, kurudi anakuja kukua imekucha tayari hapa, anakuta hapa maeneo hili. Mimi ninapoona nawaambia tu serikali yetu kama tusaidie, kama ingewezekana wekwe vibao kama hapa eneo letu hapa, kwa sababu wako matembo wengi sana. Kwa hiyo mimi naomba tu serikali yetu atusaidie kwa ajili ya hizi matembo.
Usalama barabarani na uraia.
Kwa hiyo matembo haendi kwa pamoja wengi, naweza enda 5, naweza enda 6, mpaka wengine nakuta 10. Na sio area hii hapa tu, yani area hii ya Mgagao tu hapa wako wengi sana. Mimi kitu ambaye naona kama naomba msaada kwa nyie, vibao wanawezekana kwa ajili ya hao watu wetu wa magari, kwa sababu sisi tumezoea hao matembo ikiona tu, yani tunakuwa kama ng'ombe yetu ambaye tunachunga. Kwa hiyo wala hatuogopi na tuna masara tu wa mashamba, kwa sababu mashamba imeliwa. Ni hiyo tu kikubwa. Inawezekana mtu ikikuwa naona ile kibao anakuwa anachukua tahadhari tayari. Kwa hiyo kikubwa mimi naona ni hiyo tu. Madereva mimi ninawezekana kwamba uwezekano kikubwa ya kuwa na tahadhari wao ni kuona mtu kuona kibao. Ikiona kibao ujue kwamba hapa ni mvuko, sehemu ambayo anavuka. Sababu sisi tunaonaga na mahali ambayo imeandikwa ng'ombe. Sasa gari ikigonga pale lazima kwamba kama imekosea, kwa sababu imeona ng'ombe ile pale kwenye kibao. Sasa tembo ikikuwa naonekana, sasa taonekana hapa kuna mahali matembo anavuka. Kwa hiyo nawaambia tu wenzangu au kwamba ikiona kibao au una tahadhari hapa una matembo wengi.
Usalama barabarani na uraia.
Katika eneo hili la Mgagao, katika Mgagao wilaya ya Mwanga, eneo maarufu kwa jina la Doya, maeneo haya kulitokea ajali. Ajali hiyo ilihusisha gari aina ya Hiace T768 DNV. Gari hiyo ikiwa inatokea uelekeo wa Moshi kuelekea Dar es Salaam. Gari hiyo kazi yake ni kubeba magazeti kutoka Dar es Salaam kwenda kuja kuyaleta Kilimanjaro na Arusha, lakini wakati inarudi sasa ikiwa inaelekea Dar es Salaam, ilipofika maeneo haya ya Doya, maeneo ya Mgagao katika wilaya hii ya Mwanga, ilipata ajali. Ajali hiyo ilihusisha gari kugonga mnyama tembo na kusababisha majeruhi watatu. Chanzo cha ajali ni dereva kutochukua tahadhari alipokutana na tembo katika eneo hili. Nitoe wito kwa madereva wote wanapofika katika maeneo haya, hasa eneo hili la Mgagao na maeneo kama haya nchini Tanzania, maeneo ambayo kuna wanyama wamekuwa wapo karibu na barabara, wachukue tahadhari, hasa madereva wanaoendesha wakati wa usiku. Wakati wote wanatakiwa waendeshe kwa udereva wa kujihami. Udereva wa kujihami ni kwanza ni kutambua ile hatari ambayo inaweza ikatokea katika eneo hilo. Unapopita eneo hili lina wanyama, kwa hiyo ujue kabisa chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo wakati wote dereva anatakiwa makini, anapomwona mnyama ameingia barabarani, basi apunguze kasi ya mwendo wake na ikiwezekana asimame ili kukwepa ajali ambayo ingeweza kutokea. Tunashukuru ajali hile kwa sababu dereva hakuwa mwendo kasi, hivyo gari halikuweza kuanguka. Kwa hiyo tembo yule aligongwa ubavuni na gari liliweza kuendelea, lakini kama unavyoliona picha inavyoonyesha kwamba gari limeumia upande mmoja. Kwa hiyo vioo vile viliweza kuvunjika na kuwajeruhi majeruhi hao watatu ambao walilazwa katika hospitali ya KCMC. Sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro tumechukua hatua kwanza kabisa kuwasiliana na mamlaka husika TANROADS mkoa wa Kilimanjaro. Tumewashauri, tumewaandikia barua kuwashauri katika maeneo haya na maeneo mengine tuliyoainisha waweze kuweka vibao vya alama ili dereva anapokuja katika eneo hili ajue katika eneo hili naingia katika eneo ambalo lina wanyama, kwa hiyo na yeye aweze kuchukua tahadhari. Katika mkoa wetu wa Kilimanjaro maeneo hatarishi ni kuanzia eneo lote hili la Mwanga hadi Same, hadi unapotoka unaingia Mwanga, katikati ya Mwanga kama nilivyosema eneo la Mgagao, unaingia Same mpaka unamalizia Hedaru. Maeneo haya yote ni hatarishi, ukizingatia katika maeneo haya kuna Mbuga ile ya Mkomazi. Kwa hiyo ni maeneo hatarishi, hasa wakati wa uonekano hafifu. Niwatake madereva wazingatie udereva wa kujihami, wachukue tahadhari kubwa wanapopita maeneo haya na maeneo mengine kama haya katika mikoa mbalimbali.
Usalama barabarani na uraia.
Lakini pia katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, katika wilaya ya Mwanga, eneo la Kifaru, kuna mifugo, ile mifugo inayofugwa na binadamu, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Wananchi wa eneo hili wamekuwa na tabia ya kufuga mifugo hii bila uangalizi. Wamekuwa wakiachia ikizagaa hovyo, hatimaye kusababisha ajali. Kama unavyoona, barabara hii ni barabara kuu inayounganisha mikoa na mkoa. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo magari yanatakiwa yaende zaidi ya spidi 50 na kuendelea. Lakini kutokana na eneo hilo wanaacha mifugo barabarani inazagaa, kwa hiyo kumekuwa na ajali za mara kwa mara katika maeneo haya. Sisi kama jeshi la polisi tumechukua hatua ya kwenda kuwaelimisha wananchi wa eneo lile. Wawe wanazuia mifugo yao, wawe wanachunga mifugo yao. Kwa hiyo nitoe wito kwa watumiaji wa barabara, hasa madereva wanapopita katika barabara hii, katika maeneo haya ya Mwanga, kama nilivyosema, kuna wanyama wakali au wanyama tembo, lakini pia kuna wanyama wale wanaofugwa na binadamu eneo la Kifaru pale. Wamekuwa wakiachiwa ovyo barabarani, wanapita, wanazagaa. Pamoja na kwamba tunakaa na wananchi kuwapa tahadhari wazuie, lakini dereva naye anatakiwa kuchukua tahadhari kubwa anapopita katika maeneo haya ili aweze kuepusha ajali ambayo ingeweza kutokea kwa sababu ya kumgonga mnyama au mfugo yoyote barabarani.
Usalama barabarani na uraia.
Tupo katika eneo la Kilinjiko, wilaya ya Same. Eneo hili kama mnavyoliona limenyooka. Ni eneo ambalo ni miongoni mwa maeneo hatarishi katika mkoa wa Kilimanjaro, maeneo ambayo yamekuwa yakitokea ajali za barabarani. Ajali za barabarani zimekuwa zikitokea mara kwa mara, na sababu kubwa ya ajali hizi kutokea ni uwepo wa upepo mkali katika eneo hili. Kama mnavyoona, eneo hili lina ukanda huu wa tambarare, kuna milima lakini liko kuna uwazi sehemu kubwa. Kwa hiyo kuna upepo mkali katika eneo hili, na ajali za eneo hili zinahusisha magari madogo, magari madogo kupinduka, gari wakati wa kuovertake kupinduka, ndio ajali za maeneo haya. Eneo hili hakuna ajali ya gari kugonga mtembea kwa miguu au gari kugongana uso kwa uso. Mara nyingi ajali za hapa ni gari, hasa magari madogo kuanguka, kupinduka. Ndio historia inaonyesha, takwimu zetu zinaonyesha kwa eneo hili. Kama mlivyoona, kuna alama za barabarani zikimuelekeza dereva azingatie alama hizo. Alama zinaonyesha kwamba unaingia katika eneo ambalo kuna upepo mkali. Kwa hiyo nitoe wito kwa madereva wanapoingia eneo hili na maeneo mengine ya namna hii ambapo kuna alama imeelekeza, alama ile ya barabarani imeelekezwa kwamba unaingia eneo lenye upepo mkali. Kikubwa, unapoingia katika eneo hili unatakiwa upunguze kasi ya mwendo wako, na ukishapunguza kasi ya mwendo wako unatakiwa ushike vizuri usukani wako ili na uendeshe kwa tahadhari kubwa kwa kuzingatia udereva wa kujihami. Kwa sababu umeshatambua kwamba naingia katika eneo ambalo lina upepo mkali. Kwa hiyo lazima utambue hatari itakayoweza kutokea. Hatari inaweza kutokea, unaweza ukasukumwa na upepo huu mkali. Kwa hiyo unapoendesha saa zote umeshikilia imara kabisa usukani wako na unaendesha kwa tahadhari kubwa. Na wakati wote ukishatambua hiyo hatari itakayotokea, basi uchukue maamuzi kwa haraka. Punguza kasi ya mwendo wako ili uweze kupita salama eneo hili.
Usalama barabarani na uraia.
Na changamoto kubwa katika eneo hili ni kukosa alama za ukomo wa mwendo. Kama nilivyosema, ajali za eneo hili zinahusisha magari madogo. Sheria ya usalama barabarani kifungu kile cha 51 sura ya 168, lakini pia na kanuni zile za sheria za usafirishaji zimeeleza kwamba magari yote yanayobeba abiria hayatakiwi kwenda mwendo zaidi ya kilomita 80 kwa saa. Kwa hiyo hilo tunaweza tukadhibiti kwa kutumia speed radar zetu, yani zile tochi kwa maarufu wanaita tochi. Kwa tunadhibiti magari ya abiria, iwe haisi, iwe basi, lakini pia na magari makubwa yale ya kubeba mizigo. Kwa sababu sheria imeainisha kabisa kwamba magari kuanzia tani 3.5 kwenda juu, lakini na magari yote yanayobeba abiria kwa maana ya haisi, Mabasi yanatakiwa yasizidi mwendo zaidi ya kilomita 80 kwa saa. Kwa hiyo kwa hayo tunaweza kudhibiti, lakini changamoto kwetu imekuwa ni kwa magari madogo. Madereva wamekuwa wakiendesha mwendo kasi katika eneo hili. Kwa hiyo niwasisitize madereva wanapoona hizi alama za kuwepo na kwa upepo mkali, wanatakiwa wapunguze mwendo. Lakini sisi jeshi la polisi tumefanya jitihada, tumewashauri wenzetu wa TANROADS kuweka alama za ukomo wa mwendo, na tumeshauri katika eneo hili kutokana na takwimu zinavyoonyesha ajali za mara kwa mara zikihusisha magari madogo, tumeshauri kwamba eneo hili waweke alama, vile vibao vinavyoelekeza mwendo usiozidi kilomita 80 kwa saa, ili madereva wanapoingia eneo hili, kwa kuwa kuna upepo mkali, basi waweze kupunguza mwendo usiozidi kilomita 80 kwa saa, ili na sisi tunapowadhibiti hasa magari haya madogo tuweze kuwadhibiti na kuwachukulia hatua. Kwa sasa tunaendelea kutoa elimu kwa madereva.
Usalama barabarani na uraia.
Katika eneo hili ajali zimekuwa zikitokea wakati wote, wakati wa mchana na wakati wa usiku, lakini nyingi zimekuwa zikitokea wakati wa usiku. Kama nilivyosema, zinahusisha magari madogo. Nitoe wito kwa madereva wote, kwanza kabisa wanapoingia eneo hili wapunguze kasi ya mwendo, washike usukani wao vizuri wanapopita eneo hili, lakini pia waepuke kuovertake eneo hili. Katika eneo hili mamlaka husika wamejitahidi kuelekeza maeneo ambayo yanaruhusu kuovertake, lakini eneo kubwa ni linakataza kuovertake. Kwa hiyo tuzingatie hizi alama na michoro iliyoelekeza katika eneo hili na katika maeneo mengine kama haya.
Usalama barabarani na uraia.
Ajali za barabarani zimekuwa zikisababishwa na sababu nyingi, sababu za kibinadamu. Sababu mojawapo ni mwendo kasi, na kosa la mwendo kasi limekuwa ni kosa kubwa sana ambapo limekuwa likisababisha ajali hizi za barabarani. Kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro tuna pointi mbili za ukaguzi kwa magari yanayotokea njia hii kutokea Tanga yanayoelekea Arusha. Kwa hiyo tunakagua Kandoto, Same, wilaya ya Same, lakini pia na Moshi, katika Moshi mjini pale ndio pointi yetu ya ukaguzi. Lakini katika kudhibiti makosa ya mwendo kasi hasa kwa mabasi, tumekuwa tukikagua, kwanza kabisa tunakagua timetable zile zinazotolewa na LATRA kwamba imefika hapa Kandoto, basi limetokea kwa mfano Dar es Salaam, linapofika hapa tunalikagua kuona kwamba muda lilioandikiwa kufika hapa ni sahihi. Lakini mbali ya hivyo tunadhibiti makosa haya ya mwendokasi kwa kutumia speed radar, tochi zetu, na hizi tumekuwa tukizielekeza sana katika maeneo ya kwenye vibao vile vya 50. Wale wote wanaoenda kilomita 50 na zaidi tunawabaini na tunawasimamisha na kuwachukulia hatua. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanauliza kwa nini mnasimamisha labda maeneo mengine, Kilimanjaro mna pointi mbili za ukaguzi. Sasa kwa kosa la mwendo kasi, ukibainika umeenda mwendo kasi, tutakusimamisha popote pale, mradi tu kuwe ni sehemu salama, sehemu ambapo gari linaweza likapaki nje ya barabara, na tukakusimamisha na tukakuchukulia hatua kwa mujibu wa sheria kwa kosa hilo la mwendo kasi. Lakini pia kwa sasa tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa LATRA katika kudhibiti ili kosa la mwendo kasi wa mabasi kwa kutumia VTS, Vehicle Tracking System. Kifaa hichi kinafuatilia mwenendo mzima wa gari, wa basi tangu mwanzo wa safari mpaka hapo alipofika pointi hiyo. Kwa hiyo kwa kutumia VTS tunaweza kubaini mwenendo wa dereva mwanzo wa safari mpaka hiyo pointi ambapo atakaguliwa. Kwa kweli kwa kutumia VTS matokeo chanya yanaonekana. Tunaweza kubaini kwamba dereva yule ambaye amezidi mwendo wa kilomita 80 kwa saa na hivyo kumchukulia hatua stahiki. Na hatua tunayomchukulia kwanza kabisa, dereva anashuka kwenye gari yake na tunamuelimisha, tunamuonyesha mwenendo mzima wa safari yake, wapi amezidi, wapi alienda sawa, tunamuonyesha. Na tukishampa elimu ile, adhabu nyingine ni kumwandikia fine hii ya tozo la notification. Lakini vile vile kwa wale wanaoenda mwendo hatarishi, tumekuwa tukiwafungia leseni madereva hao. Lakini pia adhabu nyingine ni kuwafikisha mahakamani. Kwa hiyo nitoe wito kwa madereva Wazingatie sheria za usalama barabarani, hasa hii ya mwendo kasi. Imeelekezwa kwamba magari yanayobeba abiria hayatakiwi kwenda mwendo zaidi ya kilomita 80 kwa saa. Kwa hiyo wazingatie hilo, lakini pia wataendesha vyombo vyao kwa mujibu wa alama za barabarani. Sehemu ambapo wanatakiwa waende spidi mwendo chini ya kilomita 50 kwa saa wafanye hivyo. Yote haya yanafanyika ili kuepusha hizi ajali za barabarani zinazotokea kutokana na hizi sababu za kibinadamu za kupuuza, kuovertake sehemu hatarishi na sababu nyinginezo. Mimi nitoe wito kwanza kwa abiria kukemea vitendo vyote vya ukiukwaji wa sheria ikiwepo kosa hili la mwendokasi. Ni kweli baadhi ya abiria wamekuwa wakikiuka, wakishabikia vitendo hivi vya mwendokasi, lakini pia niwapongeze, kuna baadhi ya madereva wamekuwa wakituletea kituo cha polisi au wamekuwa wakitupigia simu kwamba kuna abiria amekuwa akichochea akinitaka niende mwendokasi. Mimi niwaambie, abiria yoyote anayeshawishi dereva kwenda mwendokasi anafanya kosa kwa mujibu wa sheria na mwenyewe anatakiwa kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Usalama barabarani na uraia.
Tunashirikiana sana na polisi katika kuhakikisha kwamba, especially kikosi cha usalama barabarani tunazungumzia katika kuhakikisha kwamba shughuli zetu za kila siku zinakwenda. Kama unavyofahamu, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani wao ni wasimamizi pia wa sheria mbalimbali za usalama barabarani. Kwa hiyo tunashirikiana nao katika udhibiti, tunashirikiana nao pia katika kufanya kazi zote zinazohusu mambo usafirishaji na usalama barabarani kwa pamoja. Hilo ndo hasa muunganiko ambao tunaupata kati ya LATRA na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani. Kwa hiyo hapa Kilimanjaro pia tunashirikiana nao hivyo, hasa kwenye shughuli zetu za kila siku za udhibiti wa usafiri wetu wa barabarani. Mfumo wa ufuatiliaji mwendo wa magari ama kwa Kiingereza tunaita vehicle tracking system ni mfumo wa kielektroniki tu ambao unafuatilia taarifa mbalimbali za gari linapokuwa safarini na kuweza kutupa taarifa kupitia vyanzo vyetu vya mitandao. Lakini mfumo huu pia ni kwamba unaweza ukarekodi mwendo kasi wa gari, ambapo gari linapoanza safari tunaweza tukaiona kupitia mfumo mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Hii ikimaanisha kwamba chochote kitakachotokea njiani wakati chombo hichi kiko kwenye usafiri, aidha kusimama kwa muda mrefu, aidha kupata hitilafu yoyote, hata ajali. Kwa mfano mfumo huu gari likipata ajali, manake mfumo unatoa taarifa ama kuna spark button ambayo inaonyesha kwenye mfumo kwamba hii gari ina ajali ama ina vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapopata zile taarifa ni rahisi zaidi, kwa haraka zaidi kuweza kung'amua, na kwa kuwa tuna kitengo chetu ambacho kiko Mikocheni ambacho kiko masaa 24 kinafuatilia mwenendo wa magari na kuweza kutoa taarifa aidha kwa polisi walioko jirani kama walikuwa hawajaipata hiyo taarifa na kuweza kufuatilia. Lakini pia mfumo una features za usalama. Kwa maana nyingine ni kwamba inapotokea basi labda limepata hitilafu ya kutekwa na watu ambao sio wema, kuna sehemu dereva anaweza akabonyeza kama alarm button ambayo itatuma signal kuonyesha kuna dharura kwenye basi hili, na sisi tukaangalia location ya basi liko wapi, basi tukaelekeza, tukawasiliana na vyombo vya usalama kuweza kulifuatilia na kufanya kuangalia hatari iliyopo kwenye hilo basi. Lakini mfumo huu pia kwa wenzetu wa jeshi la polisi umeunganishwa makao makuu ya jeshi la polisi pale. Kuna mtambo wa ufuatiliaji mwendo uko pale. Mamlaka pale iliweza kutoa mtambo ule upande ule na jeshi la polisi na wanao, na pale wao wana uwezo wa kufuatilia mwendo wa magari kutokea pale. Lakini ukiacha hivyo ni kwamba kwa level ya mikoa tunazungumzia wakuu wa trafiki wote nchi nzima na baadhi ya wasaidizi wao ambao wameidhinishwa, wamepewa akaunti za kufuatilia magari za kuweza kuingia kwenye mfumo na kufuatilia magari. Sasa ufuatiliaji unaweza ukawa njia tu, unaweza ukawa na laptop ukaingia kwenye mtandao na ukaweza kulogin na kuweza kufuatilia gari. Unaweza ukawa na simu yako smartphone ukaingiza kwenye account ambayo una account yako ukaweza kulogin na kuweza kufuatilia gari. Sasa tunapokuwa kwenye, au polisi wanapokuwa kwenye checkpoint za ukaguzi, wanaposimama basi wanaweza Wakaweza kupitia basi lile wakaona kwa kuingiza namba ya gari na kuweza kupata taarifa zake, na kama lina mwendo kasi ataona ni mwendo kasi wa kiasi gani na hatua atachukua. Kwa hiyo polisi wao wana access ya kufuatilia huo mfumo kama mimi nilivyo na access ya kufuatilia huo mfumo. Na kama hapa Kilimanjaro tunashirikiana na polisi, na wakati mwingine polisi wenyewe wanasimamisha magari na kuyafuatilia kwenye mfumo na kuchukua hatua kwa wale ambao wana mwendo hatarishi. Lakini mfumo wetu ni kwamba una spidi ambao ni elekezi. Kwa mfano, unaanza kutoa taarifa mtu anapovuka spidi 86 ndio unaanza kutoa taarifa. Lakini chini ya 86 maana 85 mfumo unakuwa bado 86 unaanza kutoa alert ya kuonyesha kwamba sasa unaenda kwenye mwendo kasi. Kwa hiyo kuanzia hapo ina rekodi kwa kwenda mbele. Kwa hiyo unapofika spidi kubwa itaangaliwa tu spidi hatarishi ni ipi, basi hatua zipi zichukuliwe, kama ni kuandikiwa faini ama spidi mbaya zaidi kupelekwa mahakamani, ama wenzetu polisi wanafungia leseni za udereva. Nategemea sasa na hali ya taarifa ya basi husika ikoje.
Usalama barabarani na uraia.
Mafanikio ni makubwa. Mimi nikizungumzia tangu mfumo umeanza tumefanikiwa sana. Kama unakumbuka miaka ya nyuma kidogo kulikuwa na changamoto ya ajali, lakini sasa hivi tena tukaona kwamba ajali zimezidi kupungua sana kwa kiwango kikubwa tangu mfumo huu umeanza. Lakini pia tunajua na wenzetu wa polisi wanajitahidi sana kwa kuwa na tochi zile za barabarani, lakini uzuri wa huu mfumo ni kwamba hauhitaji, saa nyingine ni masaa 24. Kwa hiyo udhibiti wake unakuwa ni mkubwa zaidi ukiweza kuchukuliwa na watu kufuatilia kwa umakini zaidi, kwa sababu aidha pale ambako hakuna trafiki mwenye tochi bado mfumo unaweza ukatoa taarifa, iwe ni usiku ambako wakati mwingine unaweza kukuta tochi hazipigi usiku, lakini mfumo unafanyaje? Unaendelea kurekodi. Kwa hiyo ni mfumo ambao tukienda kwa kiasi kikubwa unatusaidia sana. Na sasa hivi ajali ukiziangalia zimepungua sana kwa kiasi kikubwa.
Usalama barabarani na uraia.
Naam, hadi kufika hapa mtazamaji, tumefika mwisho kipindi chetu cha UBU kwa siku ya leo tukitokea mkoani Kilimanjaro. Nikushukuru wewe kwa kuwa nasi na nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Shukrani kwa nasi na nikutakie wasaa mwema.
UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kina elimisha juu ya matumizi sahihi.